Leo hii tunavyoongea, watu wengi au sisi wengi tuna vitu vingi ndani ya maisha yetu vimekufa. Uhai wa vitu tunavyomiliki, uhai wa ndoa zetu, uhai wa familia zetu, uhai wa watoto wetu, uhai wa kila tunachokimiliki, wa kazi zetu umekufa. Tunaweza tukawa tunamiliki vitu 10, lakini vitano vimekufa. Na ishara kwamba vitu tunavyomiliki vimekufa, vinakuwa vinatutia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila muda wewe ni mtu wa kurudia rudia gharama. Kama ni nyumba, wewe ni mtu wa kurejesha vitu ulivyowahi kuvinunua. Leo kitavunjika kile utanunua, kinavunjika hiki unanunua, kinavunjika hiki unanunua. Leo mnasuluhishana hapa, kama ni ndoa, kesho vinavurugana. Mnasuluhishana tena vinavurugana. Mnasuluhishana tena vinavurugana. Hiyo ni ishara kwamba ndoa hii imekufa. Itakutia gharama. Kama ni biashara pia itakutia gharama. Utaweka mtaji mkubwa, faida ndogo. Roho ya uhai ni roho inayotufanya tuweke mtaji kidogo, faida kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mpanzi anapopanda mbegu yake, anapanda mbegu iliyo moja. Kama ni mbegu ya maharage anaipanda moja. Kama ni mbegu ya mchele anapanda moja. Ikishakuota ile mbegu moja, inakuja kuzaa mbegu nyingi. Kwa mfano ikitokeza mahindi manne, na ndani ya yale mahindi manne kuna mbegu, kila mwindi mmoja unakuwa una mbegu zaidi ya 100. Kwa ile mbegu moja inazaa mbegu zaidi ya 400. Hiyo tunasema ndiyo roho ya uhai ambayo Yesu ameileta kwa mwanadamu. Yaani mwanadamu aishi kwa neema, si kwa jitihada. Na ndio maana anasema ameturudisha Edeni, ameturudisha mahali ambapo neema yake itafanya kazi badala ya jitihada zetu za mahangaiko. Roho ya uhai ni roho ambayo inatia uzima kwenye vitu vilivyokuwa vinatutia gharama kubwa, viende bila gharama kubwa. Tunapoona mtu anafanya biashara kutumia manyanga, kutumia uganga wa kienyeji, ni ishara kwamba hii biashara imeisha kufa, haina uhai ndani yake. Kwa hiyo anaiamsha kama mdoli. Unaweza ukauchukua mdoli ukaukalisha mahali ikaonekana ni mtu kabisa, ukamsuka na nywele, yaani ukimwangalia kwa mbali ukamvika na nguo nzuri, ataonekana mtu lakini sio mtu. Kwa hizi biashara ambazo wanazibusti na hilizi ni biashara zilizokufa. Pale kinachotenda kazi ni mapepo yaliyoko ndani ya kile kitu ambacho wanakuwa wamekinuiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nani afanye biashara bila hilizi na iende? Ni yule ambaye ana roho ya uhai katika biashara yake. Na Mungu leo anaenda kuachilia pumzi ya uhai kwa kila kilichokufa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya shetani ni kuondoa uhai. Vile ambavyo viko hai, kazi yake ni kuvifanya vife. Ndio kazi moja anayoifanya shetani katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu huvifanya vile vilivyokufa viwe hai. Ndiyo kazi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi kazi hizi zinazokinzana zilivyo tofauti sana. Huyu anaua, huyu anauisha. Huyu anaponya, huyu anauguza. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, kuna neno linalosema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ishara ya kwamba Mungu yu ndani yako ni uzima tele. Ishara ya Yesu kuwepo ndani ya moyo wako ni uzima tele. Ishara ya Yesu kuwepo nyumbani mwako ni uzima tele. Roho ya kufa kufa ni roho ya Ibilisi, ndiye aliyeleta Kufa. Mwanadamu alipoumbwa aliwekwa katika bustani ya Edeni, hivyo alikuwa hai. Ibilisi alipomdanganya akamuondoa katika uhai, na Mungu alikuwa ameshasema mtu atakayekula matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya hakika yake atakufa. Hapo ndipo chanzo cha kifo, mauti ilipoanza kufanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Ni hapo ambapo alipokula tunda ambalo alikatazwa kulila. Lakini tunaona kwa neema ya Mungu akamtuma Yesu Kristo ili aje afanye nini? Aje arejeshe uzima katika kile kilichokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kule kuishi vibaya na Mungu, kule kushindwa kuenda katika neno la Mungu kumefanya Ibilisi apate nafasi ya kuua vitu vyetu vingi sana. Yaani kama sisi tungekuwa ni gari, maanake hilo gari linatembea lakini injini yake inachemka sana, mataa ya mbele yameshavunjika, indicator halina, hilo gari siti zimeshavulika, ziko yaani vimebaki ni vyuma. Ni gari lakini limekufa, lina baadhi ya mapungufu, linatembea lakini halina uzima. Muda wowote dereva anakuwa anawaza linaweza kulipuka. Na maisha yetu kwa sasa, baada ya Mungu kuturejeshea uzima, tulipoanza kwenda mbali na neno lake, vitu vingi katika maisha yetu vimekufa. Tumebakiza ile neema ya kupumua na kusema Yesu ni Bwana. Lakini halisia ya Yesu kufufua na kuamsha vile vilivyoko ndani yetu imekuwa ni hadithi. Leo hii watu wengi katika Kristo wanalia, ndoa zinalia, biashara zinalia, kazi zinalia, afya hakuna katika mwili wa Kristo. Lakini mbona tunaye huyu Bwana wa uzima? Ni kwa sababu kuna mahali tunapofungua milango ya kumtii Ibilisi, anaingiza ufu, anaingiza mauti katika maisha yetu. Mungu amenipa neema. Jumapili ya leo nitatamka uzima kwa kila kilichokufa, nacho kitakuwa hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Jiandae kufufuka kiroho na kimwili. Kama Bwana alikupa umiliki, kama Bwana alikupa macho ya rohoni, kama Bwana alikupa masikio ya rohoni, kama Bwana alikupa pesa, kama Bwana alikupa afya njema na sasa huioni, tarajia kuona uzima katika ibada hii, kwa sababu Bwana aliyenituma ni Bwana wa uzima. Watu wanatembea kama watu, lakini kwa ndani Yesu anayemtaja ni Yesu wa hadithi. Vitu vingi vimekufa, macho ya rohoni yamekufa, karama zimekufa, msukumo wa maombi umekufa. Watu wanabaki wanaishiishi tu kusema Yesu ni Bwana, lakini ndani ya mioyo yao vitu vingi vimekufa. Na lazima uinuke kwa jina la Yesu. Bwana anataka kuturejeshea uzima. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Na unaona mahadisi hadithi pale, lakini kuanzia ule mstari wa 17 utakuta binti wa mama yule aliyekuwa pale, ambaye ndo mjane, binti yake wa pekee akafa. Kipindi Eliya yuko pale, hapo pipa ya mafuta, pipa ya unga haipungui, wala chupa ya mafuta haipungui. Muujiza umeshatendeka, lakini hakuna uzima, amekufa. Furaha yote ya mama mjane ikaondoka, kikaingia kilio kwa mama mjane. Alikuwa anafurahia kule kula na kunywa, hali ya kuwa pipa ya unga haipungui unga, wala chupa ya mafuta haipungui mafuta. Akafurahia, lakini baada ya kuendelea kufurahia, shetani akaamua kupiga yule mtoto akafa. Ambaye katika majibishano ya Eliya alikuwa anasema, nataka nijipikie nile na mwanangu tukafe. Vitu vyote vipo, chakula tele kipo, lakini mtoto akafa. Maji tele yapo, mtoto akafa. Ndipo mwanamke unaona anamlilia Eliya, anamwambia Eliya, yaani umekuja ili dhambi yangu ikumbukwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa imekuwaje wewe unakuja mwanangu anakufa? Kuna jambo ambalo watu wengi wanatatanishwa nalo. Kwa nini baada ya kuokoka kwangu mambo yangu yanakuwa magumu? Kwa nini nimeokoka mambo yangu yanaanza kupindapinda wakati nimepata muujiza wa kumuona Yesu katika maisha yangu?
Kwa nini baada ya kubatizwa mambo yananisonga? Nisikilize nikwambie, Mungu akiingia mahali popote, mfano wa Eliya alivyoingia kwa mama wa Sarepta, kila ulichokipata nje ya Mungu lazima kife. Kila ulichokipata kwa mazingaombwe lazima kife. Kila kisicho halali lazima kife, ili Bwana alete uzima wa vitu halali ambavyo ukivimiliki hakuna atakayevisota kidole kwamba hivi ni vyako. Sasa unaona anakufa mtoto, badala ya kusema mwanangu amekufa, anasema umekuja dhambi yangu ikumbukwe. Kumbe huyu mtoto alikuwa mtoto wa dhambi. Huu uzima ambao shetani alikuwa anajivunia, Yesu akauondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaokoka ukaona kazi inaanza kuyumbayumba, watu wale marafiki wazuri wanaanza kuyumbayumba, waliokuwa wanakutumia pesa wanaanza kuyumbayumba, na unaweza ukajiuliza why? Ni kwa sababu Mungu anataka akupe marafiki wapya wasio na hila wala wanaoweza kushirikiana na wewe kwa kweli, sio kwa unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, pokea pointi hiyo, hasa nyinyi wachanga. Pokea pointi hapo. Mimi nimeokoka tu, nimeokoka tu. Lazima ukiokoka kila ulichokipata kwa shetani kirudi kwao. Afu Bwana analeta uzima upya. Hata kama ulikuwa na magari, unaweza ukashangaa napata pata ajali kama hayakuwa ya halali. Na ndio maana usione matajiri hawataki kuokoka. Wanataka, lakini wakipiga hesabu wanasema sina vya kujengea mnara na kumaliza. Heri nikae huku nilipo. Maana nikiokoka sharti mali yote niikane iondoke nipate ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanabunda na hilizi zao. Neno wanalisikia linawachoma, wanaishia kutoa sadaka. Matajiri mmoja nilienda kupiga injili kwake. Akaniambia, kwanza umeme hapa ni bure. Sitaki hela ya umeme. Tukapiga pale injili tumemaliza. Na sadaka yangu hii hapa. Nikamwambia wewe moyo wako mimi na mambo mengi sana. Usifikiri siwaelewi, nina mambo mengi. Alikuwa Yona. Nina mambo mengi. Ila siku nyingine mkija umeme hapa, hata mkute nani, mwambieni bosi amesema umeme bure na sadaka yangu wawapeni. Naona anajua gharama ya mali yake. Tunatoka hapo tunakuja hatua ya pili. Umekuja ili dhambi yangu ikumbukwe. Kumbe kilichosababisha mtoto huyu akafa nini? Ni dhambi ya yule mama. Ye Eliya alipoingia katika nyumba, dhambi ya yule mama ikakumbukwa kwamba umechangamana na waovu, lazima giza liondoke katika hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alimchukua yule maiti. Namna alivyomfufua kila mtu anasoma anaona. Lakini akafufuka kwa kumwambia Mungu, kwa hiyo umenileta hapa ili dhambi ya huyu mama ikumbukwe, naomba umsamehe. Alafu roho ya uhai, sema roho ya uhai imrudie mtoto. Kuna wakati unapaswa usemeshe viungo vyako. Kuna wakati unapaswa usemeshe mali zako. Kuna wakati unapaswa uisemeshe ndoa yako kwamba roho ya uhai rudia miguu yangu, rudia afya yangu, na roho ya uhai rejea katika viungo vyangu, na roho ya uhai itaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya hakutamka kitu chochote zaidi ya kusema roho ya uhai mrudie mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingapi vimekufa? Inawezekana hujui, yaani hata sasa hivi ninavyohubiri, hata uelewi kitu gani kimekufa kwako, lakini hujakaa ukatafakari. Ukitafakari, yani karibu kila kitu vingi sana vimekufa. Kitu chochote unachokiona unatumia gharama kubwa kukiendesha kimekufa. Vitu vilivyo hai havitumii gharama kubwa. Nanielewa? Tupiteni huku jamani, kesho maombi ya mfungo. Kuna mkutano hamji. Ni ishara kwamba kanisa limekufa. Kanisa likiwa hai, ukisema mkutano wote mkutano. Hata watoto unaenda naye sokoni, mtoto yuko hai safi, ana afya. Wala humbebebebi. Mtoto yuko mbele yako tu anakimbia, hataki kuguswa. Ukitaka umbebe, mtoto hakutii gharama kwa sababu yu hai. Lakini anaumwa, lakini hawezi. Utambeba, utatoka jasho, utapata mateso. Na kitu chochote katika maisha yako ambacho unaona kinaenda kwa gharama kubwa, Kama ni ndoa, mpaka usujudie sujudie sana, unaomba misamaha hata mahali ambapo hakuna makosa, ndoa hii imekufa. Ndoa iliyo hai haiendi hivyo, inaenda yenyewe. Zawadi uombi zinaletwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema iko hai. Ukiona unaongoza watu hata kama ni 10, wale watu unawaambia neno wanasema ndio, wale watu ni roho moja na wewe, mko pamoja. Lakini ukitamka neno 8 wanasema hatwendi, wawili wanasema ndio, ujue hapo wewe unaongoza wafu. Kwa hiyo itakupasa gharama kubwa sana ili hawa watu waende unakotaka. Kwa nini Yesu amekuja kurejesha uhai? Ili Bwana Mungu asipate gharama katika kutuongoza, tuende wenyewe, tumfuate mwenyewe Mungu aliko. Yeye alipoona tumekufa ilibidi atufate, akavaa mwili, akaja kututafuta. Jamani, mimi ni Mungu, tukamtemea mate, tukampiga. Kwani tulikuwa tumekufa. Leo tulipofufuka tukaamua sisi ndio tunamtafuta. Tunamwambia Mungu tuko hapa, tunamfuata, tunamtolea sadaka. Kwa nini? Tumefufuka tu hai. Kwa hiyo chochote ambacho unaona unatumia gharama kubwa, kihifadhi. Saa ya maombi, washa moto katika hiki. Mwambie Mungu, kama ulivyo hai wewe, na hiki kinatakiwa kiwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokiendesha kwa gharama, ni mtoto unamuendesha kwa gharama, hasikii, yani kila siku anakutia gharama, ni mali inakutia gharama, kila jambo ambalo unaona linakutia gharama kubwa, lihifadhi ndani ya moyo wako au liandike. Tutapoingia kwenye maombi, tutasambaratisha vyote, tutaachilia uzima. Na mwaka huu 2026 nataka tutembee katika uzima, tutembee katika uhai, tusitembee kama wafu. Nisikilizeni sana niwaambie, hakuna hekima kwa Mungu, hakuna ufahamu kwa Mungu, hakuna elimu kwa Mungu. Ukiona mtu hata kutika amea anaitika kielimu elimu, huyu ni mpumbavu wa hali ya mwisho. Yaani kwa Mungu hakunaga hekima. Huna hekima kwa Mungu. Yaani tunapokuja kwa Mungu sisi hatuna hekima wala ufahamu wala maarifa wala ujuzi. Tunakuwa vitoto na zaidi ya vitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo lazima utambue kwamba fursa hii siiendei mimi kibausa, naiendea kama mtumwa asiye na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ibada hii isinipite. Chochote kilichokufa katika maisha yangu, ibada hii isinipite. Nitatembea na madhabahu hatua hadi hatua, na katika maombi nitaamsha vyote ninavyojua kwamba vinanitia gharama. Nataka nikwambie, ukienda na madhabahu mchana wa leo utahadisia mambo mapya, kwa sababu Bwana wa uzima ni Roho Mtakatifu. Haiwezekani tuwe na Roho Mtakatifu tuendelee kuwa na vitu vilivyokufa. Haiwezekani tuwe na Roho Mtakatifu tuishi kwenye nyumba zilizokufa. Haiwezekani tuwe na Roho Mtakatifu tuishi na vilivyokufa. Ukiishi nyumba ya matunguli, wakutoe, wakwambie kodi yako hii hapa, ondoka, hatukutaki wewe. Shida ni kodi kuongezeka? Hapana, sisi hatutaki kodi iongezeke. Sisi tunataka, hatukutaki wewe, wewe ndio utoke kwenye nyumba, ujue wewe uko uhai, una roho ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima uwe na uwezo wa kuvitisha vitu vyote vinavyokuzunguka. Hata unapoingia kazini, ni kazi ya mtu. Sema mimi sijui anayemiliki ana uhai au hana, lakini kwa kuwa niko hapa nataka uhai. Sitaki misiba, sitaki uharibifu, sitaki gharama za kurudia rudia, sitaki upotevu katika kazi hii. Inainuka ile kazi, utaenda nayo kwa gharama ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu tunaenda naye pamoja? Nataka kwenda naye pamoja kwa sababu huyo atakuwa ushuhuda wa neno hili kwamba limetoka kwa Bwana. Na hakuna neno linatoka kwa Bwana likamrudia bure. Nataka mtu mmoja wa kwenda nalo aweze kuleta ushuhuda wa kanisa kwamba hakika neno hili limefufua kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kila kitu kiwe hai, kwa kuwa Bwana tuliye naye ni Bwana aliye hai.
Haiwezekani tukaendelea kuishi na vitu vilivyokufa. Wakati mwingine hata na akili zinakufa. Badala ya kuwaza mazuri, yaani utakuta mtu anapata pesa. Pesa shilingi ngapi? 160,000. Haya, 160,000. Nyumbani hakuna unga, nyumbani hakuna mchele, nyumbani hakuna mafuta, nyumbani hakuna nini, nyumbani hakuna nini, hakuna nini. Ile 160,000 anaenda kununua kapeti. Ananunua kapeti, anakuja analitandika mule ndani. Alafu anamwambia mke, sasa sijui hapa sasa ile yenyewe imeisha. Huyo mtu akili yake iko hai? Imefungwa. Ulikuwa na 160,000, ukanunua nini? Kapeti. Nyumba ya kupanga ununuaje kapeti wewe? Nataka nikwambie kapeti la nini? Lakini ukiwa na roho ya uhai utajua namna ya kuitumia pesa yako kiuhai, na roho ya kufa ikikuvaa, kila kitu kwako kinakuwa cha kufa kufa. Mungu akupe neema ya kujitambua kwamba nimetumwa kwako. Dhambi. Jambo la pili, marafiki. Marafiki watu unaoshirikiana nao, uliofungiwa nira pamoja nao, kama wamekufa, utajikuta wewe maisha yako, vitu vyako vinakufa kufa. Hata kama utakuwa una macho ya rohoni makali kiasi gani, unaoshirikiana nao wewe ni watu waliokufa, hata yale macho yatakufa. Una power ya kuhubiri kiasi gani, unashirikiana na watu waliokufa, ile power nayo inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu unazungukwa na mauti. Kitu wakati mwingine kinachosababisha vitu vyetu vife ni kushirikiana na vilivyokufa. Kama unaishi kwenye nyumba ya watu wasiookoka, usikubali kuwafariji. Unakuwa uko unaua uhai wako. Kubali gharama, mwambie kabisa wazi kwamba wewe ni baba mwenye nyumba, wewe ni kaka mwenye nyumba, wewe ni mama mwenye nyumba au ni dada mwenye nyumba, whatever, lakini nakupa shauri, maisha unayoishi ni maisha mabaya sana, mwisho wake ni mauti. Hakuna faida ya maisha unayoishi. Ni heri kama ungeamua kumpa Yesu maisha. Kila siku huo wimbo wako, maana yake ni kwamba upishane naye, usifungiwe nira. Shikamoo haimsaidii mwenye dhambi, inakuua wewe. Mimi natoka niko uchi, unanipa shikamoo. Najikirimu ngozi, unanipa shikamoo. Sijui ninatukana matusi, nalala napigana na mke wangu, nikiamka unanipa shikamoo. Wewe uliokoka shikamoo yako haiwezi kunisaidia, lakini mimi ninaweza nikajifungamanisha nira pamoja na wewe, na wewe ukafa. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeamua kuridhia, na neno kuridhia ndio kuunganika, kwamba huyu naye anafaa kama mimi. Hakuna dhambi mbaya kama kuridhia. Namridhia, si ndio? Kwani kanisa leo limekufa kwa nini? Sikuridhia. Kuridhia. Sasa nikikemea wataondoka wote. Kwa hiyo akija uchi unaridhia. Misukule, unalea misukule, unaiambia majasusi. Hawa ni majasusi wa mbinguni. Majasusi misukule. Watu ambao hawana Mungu ndani yao, unawaambia ni majasusi wa mbinguni? Watu waliovaa nusu uchi unawaambia ni majasusi wa mbinguni? Ngoja nikwambie, hakuna hekima ya mwanamke kuvaa suruali. Ni roho ya uzinzi. Haipo hekima ya mwanamke kuvaa suruali. Hiyo ni 50-50. Na ishara zake ni hizo. Yaani mtu alikwambia kwa hekima yangu nimeamua kuvaa suruali, mwanamke, hiyo ni roho. Lakini roho ya kulizia ndio iliyoua kanisa. Nisipo nikiwakemea wataondoka. Aha. Kwa hiyo wanakujia hapo, wanakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaharibikiwa mbele yako, unaridhia. Mwisho wa siku unajua nini kinatokea? Hata na wewe unakufa. Ile power, ile neema, ile nguvu ya Mungu, ule uwezo wa Mungu ndani yako unaondoka. Kwa nini? Umeridhia vilivyokufa, sharti ufe. Kwa marafiki, watu tunaozungukwa nao, sharti tuwe mianga katika giza, tuwamulike hata kama hawataki. Kwa kuwa tukiacha kuwamulika na sisi tunakuwa giza.
Hakuna mahali utawasha taa igome kumulika eti kwa kuwa taa ina hekima. Taa kazi yake ni kutoa mwanga, na mtu aliyeokoka ni nuru ya ulimwengu. Popote anapokaa lazima aangaze. Ukiona huyu mtu ana uwezo wa kuhubiri juu ya madhabahu, akiwa nyumbani kwake mdomo unajaa mate, analidhia uovu na kusema hawa watu bwana, nikisema niwakemee watanichukia. Huyu mtu amekufa. Na ndio kwa hiyo njia ya kufanya maisha yetu yawe hai ni kukinzana na wanaotuzunguka. Kipindi wanatukana, kipindi wanabeza, kipindi wanaongea uongo, tuwe kinyume nao kwa wazi, kwa makusudi. Ndio ile inasema waambie watu kama umeokoka. Ndugu yangu, hiyo ndio gharama ya kufufua maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini laana ni kitu cha tatu ambacho kimefanya vitu vingi vyetu vinakufa. Laana. Biashara yangu inaninyokea, basi usiku mimi na mke wangu ndio story hivi, unaonaje maisha fulani? Yaani jamani magumu. Na watahama huu mji eh? Unaona sisi tunavyokula vizuri. Yaani yule hana akili, unaona? Hajui kutumia ile elimu. Unaona bwana? Eh? Changia sasa. Unaona? Kile kitendo kinaachilia laana. Kikishaachilia laana, hii biashara hii ambayo ilikuwa inanipa faida ya kuwacheka wale, ni kesho tu inanyauka. Kitu kingine kinacholeta ufu ni kucheka, kudhihaki, ni laana kwa ujumla. Mimi sasa nina fedha, kwa hiyo wewe takataka, wewe utatisha nini wewe? Wewe. Asifiwe sana.
Amen.
Kumbe jaribu ni kwa muda kidogo. Ukiona jaribu linadumu mwaka mwaka, hilo sio jaribu. Lazima uliangalie kwa jicho lingine. Majaribu ni kwa muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo laana, hata kama utashiriki ibada zote, kama bado maisha yako ni maisha ya laana, bado unashiriki uovu, bado hizo ibada utakuwa unaona kama ni mtu unapoteza muda. Unatoka ibadani, unafika nyumbani, kizunguzungu kinaanza, unaanguka chini, wanakuja wa mataifa wapagani ndio wanakuinua, wanakuletea na maziwa, wanakupa kama ulikunywa sumu. Nini shida? Nimetoka ibadani, nimechoka sana. Jua umetoka ibadani, kizunguzungu. Neno la Mungu ni zaidi ya bima.
Amen.
Nakwambia neno ni zaidi ya bima.
Amen.
Unajidunga vikorokoro, unaweka vidonge, si unafanya nini? Unazuia mimba, unaleta mauti, unaleta laana katika maisha yako ambayo itakutafuna kila kitu, utaona kinakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kamtafute mama ambaye anasema mimi kuzaa haraka haraka kama panya siwezi. Kamwambie una raha. Kamuulize una raha. Ana msiba akilala, ana msiba akiamka, ana msiba njiani, ana msiba nyumbani. Anakula chakula kizuri lakini kwa msiba, hana furaha. Kwa nini? Ametengeneza laana, amemkosoa Bwana. Niwaambieni wana wa Mungu, leo kanisa limepoteza furaha, kanisa limepoteza amani, kwa sababu kanisa limeshirikiana na mataifa katika mwenendo wao. Sisi hatupasi kuenenda kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, maana akili zao zimetiwa giza. Sisi akili zetu ziko wazi, tunajua, tunaelewa, tuko macho, tunajua mipango ya Mungu wetu, tunajua makusudi ya Mungu wetu. Sisi tu hai kipindi wao wanakimbia kimbia, sisi tunawaambia kaeni hapa, tulieni. Yeremia aliwaambia watu, msilie kwa sababu mko utumwani, furahini, shangilieni, kwa maana Bwana hakuwahamisha kule kwa kuwatesa, amewahamisha kule kwa sababu mkono wa Nebukadneza uko kule kwenye nchi yenu unafyeka kila mtu, na Mungu kwa amewapenda amewahamishia huku. Kuleni bata, pandeni miti, kuleni matunda yake, limeni, jengeni nyumba, kaeni, stareheni, msilie, kwa kuwa Bwana amewatoa katika nchi yenu, kwa kuwa mkono wa Nebukadneza ameuruhusu ufyeke kila atakaomuona kule.
Badala ya wao kufurahi wakachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine utamwona anazaa, anazaa, lakini si anazaa. Kwa Mungu ni sawa sawa. Kwa Mungu kipindi matendo, mimi nazaa zaa, mimi nazaa zaa. Atakuja mtu wa Mungu atakwambia tulia, zaa mwanangu. Kuna wakati unakuja ambao hawa watoto watakuja kuwa faida. Acha wahuni wafanye uhuni wao. Wewe mtu wa Mungu, tembea na Mungu, tembea na neno la Mungu. Neno la Mungu ukitembea nalo, dunia haiwezi kukuelewa. Unataka ueleweke na mashehe, ueleweke na mataifa, ueleweke na wapagani, wapumbavu wakuelewe wewe. Binti, unataka ueleweke na wapumbavu wa Kariakoo? Utajikilimu, utatoa nyusi zako zote, utaweka nyembamba. Ha? Watafuta uzuri. Au utang'oa zote. Sio wanaweka zile kama vile paka. Twi twi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajaza malipustiki kwa mdomo wote. Sawa, jaza lipustiki. Lipustiki mpaka rohoni. Uwe na mdomo wa lipustiki ambao unatamka mema. Ndio ukiomba Mungu anasikia. Lipustiki sio nje, ujipaka kwenu, usiwe katika utu wa nje, bali katika utu wa ndani. Yaani moyo wa kiasi, moyo wa wema, utulivu. Jipambe lakini kwa ndani. Jipambe lipustiki moyoni. Sema mdomo wangu hautatamka matusi, ndio lipustiki yako. Mdomo wangu hautashiriki uovu, ndio lipustiki yako. Sitatukana matusi hata kama nimekwazwa, ndio lipustiki yako. Shetani anawageuza akili mataifa, amewapumbaza, akili zao zimefungwa, anawapaka lipustiki nje badala ya ndani. Nje wanatukana, ndani wanatukana, nje anawapaka lipustiki, anawaambia umependeza. Sisi kwetu kupendeza ni kuto kutukana. Kupendeza ni kuto kusengenya. Kupendeza kwetu ni tofauti na wewe. Ndio maana nakwambia roho ya uzima haishirikiani na uovu. Tuna uhakika na Mungu wetu. Hivi wapendwa, uwe na watoto watatu wanajielewa, wanajitambua, au uwe na watoto saba mabroila, mavuta bangi, mateje, heri nini? Hivi unafikiria wanaochunga makanisa watu wengi wana raha? Mijitu kila siku ni shida. Kwa nini? Ina dhambi. Na hutaki kumwambia una dhambi, wewe ni jasusi la mbinguni. Siku moja utainuka. Sema amen. Sema nitainuka. Mimi nitainuka. Sema nitazaa, nitazaa. Unamwambia utazaa na mume. Na mume. Lazima uendeshe gari, lazima niendeshe, ni vivu, lazima niendeshe. Utaendeshaje wewe gari wewe unauza ugoro? Tuambie watu kweli. Wawe wa saba, wawe 10, alafu wamenyoka hivi. Kaambia roho wanangu tunaenda, tunaenda. Mbingu zinapasuka, mwana wa Adamu anashuka, unashangaa wote tumeondoka. Hiyo ndo kanisa. Misukule, misukule ni kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jitu huku juu mvi kama za mzee Soteli. Ni binti miaka 18 ujue huyo. Ndio inaitwa kubleach nywele. Wewe unajua hiyo? Unaona inawezekana wewe bado wewe mshamba. Mzee, imeenda mbali sana. Sasa hivi kuna watu wana mvi miaka 18. Anapiga mvi, umeelewa? Akishapiga mvi, alo wewe. Yaani mtu anakuwa sio mtu tena. Hapa hizi wewe una nyusi nani kope zile. Kuna zingine zinakuja hapa, zinakuja hadi hapa mzee. Kama una sesere, unakuwa hivi akimuona mwanangu, Mungu akubariki sana. Huu mwaka unaenda kuinuliwa. Nakwambia anaenda kufa mwaka huu. Anaenda kufa, hana kuinuliwa. Maisha ya laana. Niko kwenye maisha ya laana yanaleta mauti. Unataka kila kitu kwako kiwe kizima, kinaweza kikainuka leo, ila ukafika nyumbani mpaka jioni vimekufa tena. Kwa nini? Unashiriki. Unashiriki uovu. Usishirikiane na waovu wala usishiriki uovu. Hii ni dawa. Mungu hakukatazi kula bata, anakupa dawa. Wanangu, nieleweni sana, kwa sababu tunakokwenda tutaicheka dunia. Lakini jambo la mwisho linaloleta mauti, mazingira. Usikae mazingira yasiyo yako. Ni ole kukaa barazani kwa wenye mizigo. Muulize jirani yako, hiyo kazi unayoifanya ni kweli ni yako?
Kinacholeta mauti kingine ni mazingira. Kama mimi mpendwa, Mungu amenikusudia kufanya jambo hili, mimi naenda kufanya lile, kitakachozaliwa katika maisha yangu taona kufa kwa kila kitu. Kwa nini? Nimekaa pasiponipasa. Mambo huwa hayaendi kama hayapo katika mstari wa kimungu. Mambo huwa yanaenda yakiwa kwenye mstari wa kimungu. Kwa hiyo kama mimi nilivutika, hata wale ambao wanasema mimi naenda kanisani kwa kuwa nafuata mchumba, inakuwaje akishauriwa huwa anakaa hilo kanisa? Na hakika anasumbua sana. Ezekieli 37. Kisha Ezekiel akaambiwa na Mungu, amuru upepo, amuru upepo uje ndani yake ili iwe pumzi ya uhai, atainuka na kutembea. Ezekiel akaamuru upepo, upepo ukaja ndani yake, ukawa pumzi ya uhai. Akasema wale watu waliokuwa mifupa walivyoinuka wakawa ni wengi na ni jeshi kubwa. Nini maana yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunatembea na Mungu, nitumie mfano, tunapokuwa tumemwacha Mungu, tunakuwa thamani zetu hazionekani, ni kama mifupa. Hatuna thamani ulimwenguni, hatuna thamani kuzimu, hatuna thamani mbinguni, hatuna thamani. Hata ukimtembelea mama yako anakaa anaweka vyungu vizuri usije ukaiba. Hauna thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anapopatikana Ezekieli, anapopatikana mchungaji mwenye nia, mwenye uchungu watu wainuke, ana uwezo wa kuwajenga na kuwarudisha katika uhai kwa kuambia neno la Mungu la kweli. Ezekiel aliambia mifupa, kama Bwana aishivyo, nataka muwe hai. Biblia inasema mfupa kwa mfupa vikasogeleana, mwisho wakawa watu. Kinachomfanya mtu arudi kuwa hai ni neno la Mungu analolipokea. Ukiwapa watu bla bla na mizaha, wataishi kwa mizaha na bla bla. Ukiwapa neno la uhai, wanakuwa hai. Mtu hata kama ni kahaba kiasi gani, akiingia kanisani, mpe neno la uhai, muone maonyo ya uhai, anakuja kuwa hai tena. Biblia inasema hawa watu wakiamka, wakajitambua, wakawa hai, wanakuwa ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajalishi uliingia mahali hapa kama panzi, hajalishi uliingia mahali hapa kama sungusungu, hajalishi uliingia mahali hapa kama kandege. Mungu anataka kukurejeshea roho ya uzima. Utakuwa jeshi kubwa kwa jina la Yesu. Mungu anataka kurejesha uhai wa kanisa lake. Hawa watu ambao wamekusanyika kama masikini ndio hawa ambao mtakuwa jeshi kubwa. Neno la Bwana limenijia na mimi, limeniambia kawatabirie watu wale wawe hai, nami nakutamkia uhai kwa jina la Yesu. Inuka uwe hai, inuka uwe hai kwa jina la Yesu, inuka uwe hai kwa jina la Yesu. Angaza tena. Bwana anataka kufanya imara Yerusalemu na kuifanya kuwa sifa machoni pa masikio ya watu wote. Bwana anataka kufanya upya hatoki, ataifanya kuwa jeshi kubwa. Hawatasemwa ni wale watu wachache, kwa sababu pale kwa matajiri, pale kwa wapaki magari, pale kwa mainjinia. Mimi silei misukule, mimi nalea mainjinia wa rohoni, mimi nalea madaktari wa rohoni, mimi nalea maprofesa wa mbinguni. Na ndio maana profesa wa duniani kumpata ni kazi, ndio wachache, wa mbinguni ni zaidi. Sipati shida kulea wachache, maana mimi silei misukule, nalea maprofesa bwana, nalea watu wenye akili zao, nalea watu wenye utashi wao, watakaokuwa msaada kwa kanisa na kwa dunia. Ukitoka kwenda kazini ukawe msaada, kawatamkie watu uzima, kawaambie mama we mzima, mama atakuwa mzima. Kamwambie dada uolewe, dada ataolewa. Mwambie dada zaa, dada atazaa, kwa kuwa kinywa chako kimeumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijuti kuwepo hapa, sijuti kwa sababu mimi nalea mainjinia wa mbinguni, nalea watu watakuwa msaada kwa wengine. Silei broiler, silei broiler, atakula ukilishe vimekatwa.
Na mawigi yake malipustiki amevaa. Mimi silei broiler. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nakwambia ukiona unielewi toka. Kaungane na wenzako. Inawezekana safari niendeayo takuchelewesha. Mwenzako naenda mbinguni. Mwenzako naenda mbinguni. Nimebeba roho ya uhai. Wewe uliyebeba mauti nenda kwenye mauti wenzako. Nimebeba roho ya uhai. Lazima nifanye ulimwengu uwe hai. Tautisha ulimwengu hata kama ni watu nane. Tamwambia Baba, uliponipeleka duniani nikafanya 1 2 3, hawa watu 8 wakaacha uovu, wamekujia wewe. Watu 8 ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitatekwa na dunia. Ukiniambia wewe mchungaji unapitwa na wakati, wachungaji wenzako neno ni robo saa tu, watu wasichoke sana, alafu baada ya hapo sifa kidogo, waimbaji wengi. Nakwambia mimi sijatumwa kama walivyotumwa wao. Mimi nina yangu. Mimi neno sana, waimbaji kidogo.
Amen.
Umeelewa? Ukikaa kula neno kaa vizuri, maana umalizi leo.
Amen.
Niko tofauti na sitaigaa. Inawezekana umekaa na bundabunda sana, mchungaji siku moja tu atakuwa ataanza kuturuhusu tuvae suruali. Kazi vae mapema, utazehekea. Hautavaa suruali humu, utapauka. Nakwambia ukweli. Kusudia kulirejesha kwenye uzima. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Endelea kufanya toba kwa muda kidogo. Nisamehe Bwana, samehe kanisa Bwana. Tubu tu, fanya toba ya kweli. Toba ya kukubali kugeuka. Mwambie Bwana, kinywa changu kilitamka mabaya, moyo wangu uliwaza vibaya, naomba rehema mbele zako, roho ya uhai irudi kwangu. Uhai, uhai.